Thank you, the members of the press, and I appreciate this great opportunity. Mimi naitwa Brenda Kangai and I'll be vying for the Nairobi County Woman Rep seat in 2027. I am a member of DCP party, and I also want to tell the great people of the great county of Nairobi and Kenyans at large, I am doing this video about Mount Kenya politics because it's a request by the media people na wako hapa na mimi. And ile swali ambayo nimeulizwa na wana media ni mambo Moses Kuria alikuwa Citizen na kuna vitu tofauti tofauti aliongelelea. First I want to promise the media that I'll do a video about that interview. I'm still finalizing it in 2 or 3 days. But what I can say is time imepita ya watu wa Mount Kenya kugawanya gawanywa. Eh? Huyu anakuja anatugawa, anaenda na watu kidogo, huyu anagawa, anaenda na kidogo, huyu anagawa, anaenda na kidogo. Na hiyo ndo inakuanga a very great challenge pale kwetu Mount Kenya. But this time round, sisi kama jamii ya Mlima Kenya is, even if I do national politics, I'm not apologetic kutoka Mount Kenya. So I have to do it without fear, without sio hakuna mtu yote naogopa nikijiassociate na Mount Kenya because that is where I belong to. And I want to be very categorical that hapa Mlima Kenya, the only leader we have at the moment mwenye tunasikiza na mwenye tutasikiza direction yake ni His Excellency Rigathi Gachagua. The reason why I'm saying that, tumekuwa na His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta akatuongoza, term yake ikaisha na akatuongoza vizuri na watu wakamsikiza. Hata kama mimi hiyo wakati nilikuwa ODM, watu walimsikiza na wakamfuatilia na akapewa heshima yake. Kwa sasa tuko na Mheshimiwa Rigathi Gachagua and we are not apologetic. And if you want to be seen in Mount Kenya, I want to tell our other leaders, you must associate yourself with Rigathi because that is the person we are listening to at the moment. All ile chama huko ama ile chama yako itakuja ikuje, itakuja kuungana na sisi, but that's story for another day. But as long as you're not in good terms with Rigathi, hakuna kitu utatuambia. Cause and the reason why I'm saying this, William Ruto anajuanga kitu ya divide and rule sana, kugawa watu. Wewe wacha ajifanye nimekufuta kazi, ukimbie ulie kwako, uchukue watu kidogo kuje nao, afute mwingine, afute mwingine, afute mwingine. The only person mtu alifutwa genuinely, mimi naweza simama na niswear niseme hata kutolewa kwake mimi iliniuma na nikafuatilia sana sana na nikapiga kelele hapa kwa mtandao, ilikuwa ya Rigathi Gachagua. Ile alifutwa dunia mzima ikiona hivi. Hizo zingine zenye mnajaribu kufanya saa hizi hazitawaka. So hata usishinde umejifutisha kazi kama ulikuwa umepanga kufutwa. No, continue doing your work. Watu wa Mount Kenya tusha move on na Rigathi, tusha muendorse kama kingpin wetu, kama leader wetu, ndiye tutasikiza maadili yake this time round. So don't stress yourself much. Usijipe stress mingi. Usijipatie. Na the reason why sisi tunafuata Rigathi sana, why was Rigathi impeached? Based on allegations za kusema mambo ya shares, of which tulirudi tukapata Western kuna share walikuwa wapate, watu wa Ukambani kuna kashare walikuwa wapate, Wakale kuna kashare walikuwa wapate. So hata yeye alikuwa anadai haki yake, na alikuwa anadai haki yake kwa sababu watu wa Mlima Kenya walichagua William Ruto 47% na walikuwa wanahitaji kahawa yao, majani chai yao iangaliwe. We are farmers, we are working Kenyans, we do business. We wanted our businesses ziangaliwe, taxes ziangaliwe, vitu zipunguke. Hakuna mtu wa Mount Kenya shaililia president ati nipe kazi ya bure. No, we were demand. Na hiyo hata hiyo tax ikipunguzwa, si mtu wa Mount Kenya pekee atafaidika, hata mtu wa kabila ingine atafaidika. Kahawa ikiongezewa pesa, Kuna watu wako na kahawa huku Kericho na majani huku Kericho, pia hao watalipwa vizuri. So it is not about what Rigathi alikuwa anatetea, ilikuwa ni kitu ambayo ilikuwa benefit watu wote. Na Rigathi aliponyimwa haki ya watu wake, akasimama na akaambia watu wake, hapa ni kubaya, mimi nimeitisha majani iongezewe, imekataa, kahawa tax, kila kitu imekataa. So alipoanza kuongea akakuwa impeached. So ni mtu ambaye aliimpeachiwa kwa sababu ya kusimama na jamii yake, na ndio maana tukamwaward hiyo kitu ya kingpin. You know, becoming a kingpin, it means kuna kitu ya maana ulitufanyia. Yeye alitufanyia kitu ya maana kusimama na sisi, kutetea haki zetu, na nikiwa mmoja wa wenye walikuwa na mpush, mheshimiwa ongea, mambo si mzuri Mount Kenya, ongea. Na alipotolewa tulimwembrace kwa sababu alifutwa akitetea haki zetu. Tumeelewana? So kama wewe uko pale kwa William Ruto na unataka kufutwa, ukuje upige PE, usifutwe. Weka hapo tu ipe juu hata mnaenda nyumbani nyinyi wote. Form ni one term. Agenda na mission ni moja, kwenda nyumbani. So that is what I want to say. Hivyo ndivyo nataka kusema. So usishinde umejisumbua sana. Hizi vipindi na sarakasi, oh, I'll call interviews, will be calling my press and the people at the end of the day they will endorse me, sijui nini. Hii raundi tunapangwa na Rigathi. Hii raundi yeye ndo anatuambia mahali tunaweka kura zetu, ni nani tunapigia rais. Kama ni yeye ni sawa, kama si yeye ni sawa. Yeye ndo atatupea mwongozo. Especially mimi nimeishi kupangwa na baba. Aliishi kuniambia huu hapa ndio unachagua, na this time round napangwa na Rigathi. And I'm not apologetic. He's my kingpin. I respect him and I have to do, I will do according to what he will say. Akiniambia ni hapa ni hapa, na tutamfuata na tutamshikilia. And we are not apologetic juu hakuna mtu alisema azaliwe mahali amezaliwa. Mimi sikusema nizaliwe kwa jamii ya Mlima Kenya, na sikusema niolewe na Mluya. Nilijipata nimezaliwa huko na nikaenda kwa Waluya. Nilijipata niko na bwana ametoka Western na nikajipata nishaenda huko na ni kwetu na nisha adapt. Nisha adapt that Wajaluo ni mashemeji zangu. I have no problem with that. Nikajipata niko Mlima Kenya na Wakamba ni makuzo. So it's not me. It is God mwenye alinipress hapo, and I'm so so grateful to be there. Even in Western Kenya, our leaders wa huko wakikuwa na shida ama mwenye ametusimamia, mtasikia nikimsupport hapa confidently, kwa sababu mimi ni msichana ambaye ameolewa katika hiyo jamii. Yes, mtasikia nikisimama kidete nikisema hey, jamii yetu isiguzwe. Yes, 'cause I have their son. Jamani, wa Kenya, we mfungue macho. William Ruto is sending people to come and pretend here that they are with us. They are not with us. Mkae huko kwa Kasongo. And I'll be making a video in 2, 3 days. Wacha nimalize kuifinalize. Yes, bye bye. Hello, my great people of the great county of Nairobi and Kenyans at large. Habari zenu, and I hope mko fiti. I am Brenda Kangai and I'll be vying for the Nairobi County Woman Representative seat comes 2027. So mimi naomba unisupport. And I promise you nitafanya kazi mzuri kabisa kabisa, nitawatetea, nitakuwa na nyinyi, and I'm the person who is fit to replace Muindi. So the great people of Nairobi, I want to discuss the grand return of His Excellency Rigathi Gachagua. Na niseme, the reason why I'm discussing this great return is because I'm a member of DCP party and I'm a youth there. And mimi hiyo siku nilirauka airport asubuhi na mapema sana. By 4 a.m. in the morning I was there. So niliona activities zote zenye ziliendelea kwa hiyo airport. And according to state bloggers ama government wa serikali ama goons wa William Ruto na kampani yake, wamejaribu kutuharibia jina sana. Wamejaribu kusema ya kwamba ati hao watu ambao walikuwa wanarusha mawe walikuwa wa timu yetu. So nataka kumwelezea mkaaji wa Nairobi na Mkenya ni nini kiliendelea. Hiyo siku wanachama wa DCP walijiandaa, wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda airport kuwelcome their party leader. And tukakuwa watu wengi sana, wengine wakaenda Airport, mwenye ameenda airport mara mingi anajua kuna hoteli tofauti tofauti. Watu wetu wakaenda kwa zile hoteli waka have breakfast yao na wakalipa. Hakuna mtu aliyetoka hapo kama hajalipa pesa yake, na tukakuwa tumepromote biashara katika ile airport sana. Tukatoka hapo, watu walikuwa wanajumuika, wanaulizana anafika saa ngapi, kiongozi wetu anafika saa ngapi, na watu vile walikuwa wengi, tukapangwa na party officials. Hii ndio protocol itatumika na hii ndio protocol itatumika, huyu ndo atafuatilia, hawa ndio kutakuwa hivi na hivi, na tukitoka hapa tunaenda kwa the main rally. Na tulipopangwa na party leaders wetu wa chama na kukakuwa na very good protocol, sijui goons wa kuharibu mkutano wetu walitokea wapi. 'Cause even at the airport kulikuwa na some faces zilikuja masaa ya saa 6, faces hatukukuwa nazo, faces za kumisbehave. Those were not our people. Kuna watu walikuja tu pale kuharibu mkutano yetu from the airport, ndio iambilike ya kwamba ni chama yetu. But I want to tell you, if you at the airport utaona watu wetu walikuwa well mannered, well dressed, na wengi hata walikuwa na either kofia ya chama, koti ya chama. Mtu kama mimi nilikuwa na scarf ya chama. So wengi tulikuwa na ile label inaonyeshana sisi ni wanachama wa chama cha DCP. So the reason why nimesema nieleze hii kitu ni nieleze mtu mwenye hakukua na mtu mwenye anafikiria ni nini hiyo ilitendeka hiyo siku ndikakuwa hadi mkafika kwa kupigwa na mawe. So ikakaa sana, ikafika saa 7 leader wetu hakuwa amefika, na ile time yenye leader wetu alifika, kuna watu walianza ku cause commotion ambao si members wa DCP. His Excellency Rigathi Gachagua alikuwa receiviwe na members of parliament and the elected senators na welcomiwe traditionally by the Masai women and men culturally, kama vile wageni wengine wakikuja Kenya wanakaribishwa. Alikuwa akaribishwe na watoto ambao ni wa umri mdogo. Mnajua watoto huwa wana welcome wageni. It's just a sign to show that you are welcomed and you we ni leader wa kila age, unanielewa? So it was well organized, well organized. So mali magoons walitokea, mali vituko zilitokea, sisi kama wanachama wa DCP hata sisi hatujui. Then alipotolewa pale airport, tukakuwa tunaenda kwa mkutano yetu Kamukunji, mali mkutano ilikuwa ifanywe. Along the way goons walikuwa wamejipanga na miti na other weapons, na hao goons walikuwa wamejipanga na polisi. Police officers were there. If ulikuwa Mombasa Road hiyo siku, you can clearly tell people that goons walikuwa juu, sisi tukitoka upande wa chini tukienda town. So goons hawakuwa na sisi tukitoka hapo. However, kuna wenye walikuwa wamemix na sisi wadogo wadogo kutoka airport. Goons wengi walikuwa wamepangwa, ni kama ka group kamewekwa hapo, na wakuwa wamewekwa pamoja. Goons walikuwa wamewekwa in levels, ni vile hata hatukuenda mbele sana, walikuwa wamepangwa. Ukifika na Jogoo Road wengine wamepangwa, ukifika hapa town wengine wamepangwa. So goons walikuwa wamepangwa vile tu tunaenda goons wanaingia, vile tumeenda goons wengine wanaingia. So kwa hii story yote yenye nimewapea, vile kuliendelea na vile state ilituorganizia goons, I want to tell Mr. William Samoei Ruto, there is no amount of goons that will make you president again in 2027. There is no amount of intimidation that will make you get re-elected. Mr. President, the only thing that can make you get re-elected, it is fulfilling the promise that you promised the people of this country. The only thing that can make you become the president again ni ufufue watoto wetu wenye waliuliwa kwa demonstration both za 2023 na 2024. So hizi sarakasi zote zenye unafanya hazina maana, they have no meaning. And I want to tell you, Mr. President, I know you are still in denial. Bado huamini ya kwamba wananchi wa Kenya wameerevuka Kiwango cha kutokubaliana na uongo wako, like you still don't believe that the Kenyan people washajua wewe ni muongo, like auamini. I know you don't believe it. I know you feel like hawa watu walinijulia wapi, na vile nilikuwa nimewapanga, mama mboga, mtu wa bodaboda, mtu wa mkokoteni, sijui nani, sijui nani. I know you don't believe. But Mr. William Samoei Ruto, I am there to tell you, and I will confidently tell you that you are going home because you have messed this country. Hata ingekuwa hujatufanyia chochote, ingekuwa hata hakuna development, hata ingekuwa like nchi imesimama na hakuna watoto wetu wameuliwa ama mtu akaenda kwa street aka lose life yake, watu wangesema ni afadhali. But as long as hundreds of Kenyan youths saizi wako kwa mchanga because of nini, of government yako kuto take care na kutokubali ya kwamba watu wanaweza toka pale nje na exercise democracy yao, you are not going back. So Mr. President and the team, I want to tell you this: there is no amount of intimidation. There is no amount of intimidation that is going to make you become a president again. You are going home together with your team. And I want to tell you, Mr. President, the money that you are organizing goons with is the money yenye ungekuwa unapeleka hospitali, watu wanapata dawa. Wamama wanazalia kwa mitaro na kwa njia. Mlizima Linda Mama, mkafunga mahali wamama walikuwa wanazalia bure. Instead of you taking that money and making sure that the mothers of this country get good maternal health, hiyo pesa mnapatia goons. Mr. President, watoto wengi sana hii mwaka hawajawahi pata nafasi ya kwenda shule kwa sababu biashara za wazazi wao zimeharibiwa juu ya uchumi yako, uchumi mbaya yenye umesababisha katika hii nchi. But hao watoto, instead hiyo pesa mnapea goons mulipe shule watoto waende, nyinyi hamuoni hao watoto kama wako na maana. Ile kitu iko na maana ni kutoa 200, 300, 400 mpatie goons. Mr. President, hiyo pesa unapatia goons each and every day, kuna Mkenya mahali ile time kulikuwanga na Kazi Mtaani, alikuwa analalisha mia yake tano, sita, nane, ananunua chakula. Kuna Mkenya akuli meals hata mbili, even moja in a day. Kuna mtu hii Nairobi, Mr. President, anakula after 3 days na after ameng'ang'ana sana, but kuna pesa inapatikana ya goons. Hii pesa mnapatiana ya goons, tumekuwa tuking'ang'ana na HELB the other day ukisema utaitoa. Instead hizo pesa zipelekwe zifanye vitu ambazo ziko na manufaa, wewe unapea goons. Na sisemi goons ni wabaya, goons ni vijana na ni vijana wenzangu, but mimi nauliza, instead upe goons pesa ya kwenda kupiga mtu ama ya kumuumiza mtu, mpe laana, si upatie huyo goon kazi afanye, umlipe hiyo pesa. Tuseme ni kazi alifanya akalipwa pesa na serikali. Why can't you say instead of you youths ni walipe muende mpige Rigathi Gachagua, mtu ambaye hana hatia, mtu ambaye ni wananchi wametaka kumkaribisha? Instead ya muende mdamage magari zao, muende muumize watu hapo, muende muibie watu. Hiyo siku mimi nataka msafishe Mombasa Road, mfagie, msaidie hiyo siku Mosire kuokota takataka. Hata huyo Rigathi akipita apite kwa njia safi. Tuseme hiyo siku president alijitolea akalipa vijana pesa wakafanya kazi. Why can't you do that? Why is it hard for you to pay a Kenyan youth pesa afanye kitu yenye inafaa, na ni rahisi sana wewe kulipa Kenyan youth afanye kazi mbaya na chafu yenye hata huwezi taka watoto wako wafanye? Mr. President, I'm talking to you kwa sababu we ni mzazi. Today I want to imagine ingekuwa wewe hauko mahali uko na ungekuwa si rais, usikie mtu amelipa Sharin pesa, enda upigane ama kijana yako, how would you feel? Unaona ile feeling ungefeel ndio hao wazazi wao watoto wanasikia. Cause ile time utapiga mtu akuwe recorded na kamera, huyo mtu ashikwe apelekane kotini, hamtaenda kumsaidia kama state. Kijana wenyewe ataenda afungwe na atafungwa kwa sababu alikuwa amechochewa na state. Na vijana wataenda kwa sababu mmewanyima pesa, mmewanyima kazi. Mbona siende mkimpatia hiyo kazi ya goonism? So what I am saying, instead of giving our youths bad money, Cursed money to do rotten things. Please give our youths money after they have done clean job, ndio hata Mungu abariki kazi ya mikono yao. I also want to talk to the youth, goons and other people who want to be used by politicians. Election in this country is done after every 5 years. Remember, ule mtu unasikia saizi ako DCP, kesho kutwa atakuwa kwa hiyo political party yenye unafikiria itakuja after 2027 na after 2032. Remember, this MP mwenye unapigwa, unalipwa umpige, anaenda kuwa hata rais wako siku moja ama gavana wako. Mpatane naye, what will be the relationship? Kijana, wewe ukilipwa pesa na mtu uende ukafanye sarakasi, chukua pesa, lala kwa nyumba, hata kuja kukutoa kwa nyumba yako na pesa usiache. Take money, sleep. There is no need of you waking up early in the morning kwenda kupigania mwanasiasa. Hata kama ni mimi nitakulipa uende ukafanye sarakasi, don't, do not risk your life. Usijiletee laana kwa life yako kwa sababu ati kuna mtu amekutuma. Don't do that. Take that money, eat that money, sleep, because if somebody wants to empower you, atakupea clean money, atakupea clean job. If the goons that were sent to destroy our meeting, the president has goodwill yenu, angekuwa shaambia Sakaja au vijana ambao walifanya huko maandamano wapatiwe nini? Walikuwa wameenda kuvuruga mikutano ya wenyewe, wapatiwe kazi, wawekwe kwa payroll ya county. Huyo ningewaambia na wajali. But as long as ni after one month unaitwa mtu anakupea 1,000 unaenda kuumiza mtu mwingine, think twice, think twice. The common problem of a Kenyan youth, tuko na issues the same, poverty. Tunang'ang'ana kupigana na umaskini na ukabila. Hizo vitu zingine hazituhusu. At the end of the day, these politicians will sit down together. Kama hatuoni, they discuss their issues na sisi ndo tutaachwa kwa giza. So it is good, it is good and it is good to take money of a politician and not do what they tell you. And lastly, wewe youth mwenye alikuwa kwa street kupigana, hope you have your ID card to vote, and hope you will not vote based on your stomach. Hope you are going to vote based on development, based on agenda, based on the qualities that zenye unaweza taka kuona hii nchi yetu ikiwa nazo, leaders wa hii nchi yetu wakiwa nayo. Hope hutaangalia kabila, hope hutasema ati kingpin wangu sijui anasema no. And don't misquote me when I say Rigathi is my kingpin. Mimi nimeishi kusimama na ukweli kutoka kitambo. Nimeishi kusema kama kiongozi ni mbaya, ni mbaya. And I told you, at the moment, the person mwenye ako na sisi na mwenye anasimama na ukweli na mwenye anasimama na haki ni Rigathi Gachagua. At the DCP party, we have welcomed you, we are well mannered, hatuna fitina kwetu, hatuna sarakasi. Sisi ni agenda ya kusaidia wananchi na kuimarisha taifa letu la Kenya. That's all I have for today. Bye bye. Have a blessed day and I hope you will change. Thank you, the members of the press, for this great opportunity. Mimi naitwa Brenda Kangai and I'll be vying for the Nairobi County Woman Representative seat. My great people of the great county of Nairobi and Kenyans at large, I am making this statement in response to goons. Juu nimeona goons wakirant na wakiongea. And as a youth leader of Nairobi County, I have to speak and I have to give my views about vile vita imekuwa ikiendelea ya magoons hapa online. So first I want to clarify that hakuna mtu ambaye anaogopa goons. So wale ambao wanasema ati Mheshimiwa His Excellency Rigathi Gachagua alishindwa kuingia airport kwa sababu ya vijana ambao sijui alikuwa amewekwa vijana 300 ama 200, nimewaambia kwamba DCP ni chama ambacho kinaamini demokrasia, ni chama ambacho kiko na maadili mema, and it's a party that believes in the rule of law. Also, it's a party yenye haitaki vurugu. Siasa ya DCP ni siasa ya maendeleo, ni siasa ya amani na ni siasa ya agenda. I think hapo tumeelewanwa. Sisi katika chama yetu ya DCP hatuko pale kupigana na mwananchi.
Tuko pale kumwelimisha mwananchi reasons ambazo anapaswa amke na achaguane 2027 na achague viongozi wazuri. That is our main agenda. Our main agenda is to ensure that this country transforms to become a better country na ipate good leaders. So hizo siasa za fitina, vurugu na sarakasi sisi hatufanyi. Na nataka niambie goons ya kwamba hatuwaogopi. So mtu asikudanganye ati hawakuingia Kamukunji. My good friend, wale vijana ambao walikuwa wanaingia Kamukunji, nikiwa mmoja, tukienda maandamano hapo, wengi wetu tuko katika chama ya DCP. Tukitaka hiyo siasa ya vurugu tutafanya, but ni siasa ambayo imepitwa na wakati na ni siasa ambayo we don't believe in it. So I want to tell goons, wewe unaweza weka goons watano, mimi niweke 100 na tuumizane, lakini at the end of the day tutakuwa tumefanya kazi gani? So mimi napendelea siasa ya amani, siasa ya ajenda na maendeleo, siasa tutakaa chini tuulizane, mbunge wangu ameleta njia ngapi, amelipia watoto wangapi pesa na hiyo CDF, hii pesa ya CDF ipelekwe national government, ipelekwe kwa county, such kind of discussions zenye zitaleta maendeleo. So siasa ya fitina na vurugu si eti hatuwezi fanya, ni kutaka hatutaki, juu haifaidi, huwa haipatii faida mwananchi, huwa haisaidii mwananchi, inakuanga ni siasa ya destruction. During demonstration, serikali ilituma goons wakuja wapige vijana na waharibu vitu za watu. Saa hii bado kuna watu ambao hawajaweza kurecover kwa sababu ya siasa chafu, kwa sababu serikali ya Kenya, it believes in dirty politics. Ni serikali ambayo haitaki ku believe kusaidia watu wake. Ni serikali ambayo imekataa kusaidia wananchi, ikasema lazima watu wamwage damu ndio kieleweke. It is so bad. So I want to tell the goon government and the goons in government, I always call them goon government. I want to tell you this. Ukituma kijana ya mtu, sisi tunaelewa the reason why umetuma huyu kijana ni vulnerable, mmemnyima kazi. Vijana umenyimana hadi pesa ya kwenda kuzaa, mabibi zao wazalie hospitali. So ule kijana amefinyiliwa na shida sana, such that ukimpea 300 to 500 ataenda haribu gari ya mtu. Shame on you, the government. You should ensure that the youths are empowered ndio wasifanye kazi chafu chafu. And I want to tell you, kama hujui, 90% of the youths in Nairobi hawana kazi. So hawa ni watu ambao wako vulnerable. Akipewa 1,000 ataenda afanye destruction, 500 ataenda afanye destruction. Na si kwa sababu huyo kijana anataka, ni kwa sababu serikali imepatia kijana maisha mbaya, akakuwa vulnerable, anaweza tumika kufanya kazi yote chafu chafu. So what I want to tell the youth mwenye ambaye anatumika na serikali, chukua pesa, kula pesa, na wakikutuma kazi ya ujinga usifanye. Na kama kuna mtu unapaswa upige, ni huyo mtu ambaye alikupea pesa. If William Ruto and the group sends you money to go and distract Rigathi Gachagua's meeting, chukueni pesa na mumutandike so that ajue nyinyi hamuhitaji pesa ya kupigana, mnahitaji kazi. You know, vijana lazima tuongee ndio tueleanwe. Wewe umelipwa pesa ya kwenda kuharibu mkutano ya Brenda, chukua hiyo pesa, mwenye amekulipa mtandike, ndio ajue kesho atakupatia kazi, atakupatia nini, distract, nini vitu za kukudestroy. Vijana niwaambie, as part tunafanya siasa, kuna laana ya Mwenyezi Mungu. Saa zenye umeenda ukaibia mtoto wa mtu, ukapiga mtu, ukaumiza, ukatoa damu ya mtu, there is God in heaven. So as much as you do those things, dirty things in favor of a politician, know there is a punishment ya Mungu ambayo inakungoja. Usijitafutie laana, generation yako ikuwe cursed because of anyone. Do what is right. And if that person cannot pay you to do what is right, take that money. Huyo ndio unapaswa upige, umwambie mimi I am not worth 500 and I'm not worth 1000. Vijana zako wanatembea huku na manganya wakitingizia watu, watoto wako wanaenda wanajiundia hadi maofisi zingine tujaisikia kwa hao mapresident wa shaku nini, wanafanya vitu, wanafanya vitu. Kama unataka kutuempower kama vijana, tupatie kazi.
And I challenge you, Mr. President William Ruto, if you want to empower the youth in Nairobi County, return Kazi Mtaani. Rudishia hao vijana kazi yao, wafanye ile kazi walikuwa wanafanya. But he knows, hataki kuwapatia, ndio ile siku atakuwa anataka watu wa idle awapate. So kijana, ni jukumu lako kufungua akili. Another thing, na nimeishi kusema and I'll keep repeating, ujue utagonga gari ya mtu utakuwa recorded. Kuna watu ambao watumii sheria, sitaki kuongea sana, watakutafuta. Kuna mtu mwingine utamgonga akuwe recorded, akuone ni wewe, akushike, akupeleke kotini, ufungwe. Kuna mahali utaona kwa serikali, kuna mtu wa serikali utaona kwa hizo vitu, hizo instances mbili. So don't put yourself into troubles because of anyone or any politician. The only thing you should be asking a politician, what have you done? Ni nini ambayo umefanya inasaidia Mkenya wa kawaida? We live in Nairobi County. I'm a politician of Nairobi County. This is a cosmopolitan state whereby if you're in Nairobi County utapata watu katika kabila tofauti tofauti. Wewe ni kiongozi wa Nairobi, ni nini ambayo umefanya inafaidisha Wakenya? Kwa sababu Nairobi ni ya kila Mkenya. What have you done? We cannot live taking advantage ya vijana. Mnapeleka vijana maandamano, wanapigwa, wanaumia, and then mnakuja mnasingizia chama hata nini. DCP is a peaceful party. I am standing with my party. In my party we don't fight. In my party we do politics of agenda. Our political party leader Rigathi Gachagua is a respected man, is a kingpin of the people of Mount Kenya community. Ni mzee mwenye busara. So hizo vitu zingine zenye mnatuambia sisi hatujui. And I want to challenge the government, if you think that DCP party members misbehaved, because you are the airport and the airport has CCTV, arrest one misbehaving. Moja. The government cannot try because they know they sent their own to destroy our peaceful homecoming of our party leader, Rigathi Gachagua. I want to congratulate my party leader. Thank you for giving us good direction. Thank you for showing us that we should not fight for us to be politician, that a politician and a leader needs integrity above all. Thank you so much. Thank you, the members of the press, and thank you for this good opportunity. Asanteni sana kwa hii nafasi mzuri ambayo mmenipatia. I am Brenda Kangai and I'll be vying for the Nairobi County Woman Rep seat comes 2027. I want to talk about SHA. Kenyans, if you remember my analysis, sometimes back I told you SHA was a scam. Nilifanya, I think, video za SHA karibu 30. Na so many people walikuwa wanakuja wananiambia, "Oh, give the government whatever the government ina implement, unakataa." And I was telling you this, that sikatai, niti hakuna kitu mzuri inaweza toka na serikali ya William Ruto. Now imetoka wazi ya kwamba there is a scandal of 104 billion. 104 billion. Mmenisikia? 104 billion za SHA. And hata kitu inanishangaza sana kwa hii scandal yote, zile hospitali ambazo zinafanya kazi sana, tukianza na kina Kenyatta National Hospital, Mbagathi, tuende kwa Mama Lucy Kibaki, tuende kwa hospitali tofauti tofauti ambazo zinafanya kazi, they didn't get a fair share. It is so wrong an hospital somewhere kinda of a kibanda, and sorry to say so, kama ushaitibiwa hapo, hiyo kwetu inakaa kibanda, given 50 plus million, some 20 million, others, na hata zikai hospitali zenye zinaweza admit mtu, hata sioni kama huko Panado hata zinaweza zikiweza huko ndani zinaweza fika kaso moja. It is so bad, it is so bad. I want to ask you before to dive in sana kwa mambo ya SHA, uone 104 billion, why was NHIF abolished? Sababu za William Ruto kutoa NHIF ni gani? Because you cannot remove something that has impact to wananchi and add things that do not have value to wananchi. I am sorry to say so, as Brenda Kangai, that when NHIF ilitolewa, Mimi niliwaambia ingekuwa William Ruto ni mtu ambaye ako na nia nzuri ama njia nzuri na taifa la Kenya ama maono mazuri na taifa la Kenya, angetoa NHIF kama ilikuwa na kasoro. Alikuwa na uwezo ya kufuta na kuajiri watu wengine wapya. But the thing is that kuna pesa ilikuwa pale kwa akaunti ya NHIF, hiyo ndio walichukua. Na juu wakichukua NHIF ita collapse, iachwe kama haina chochote, hawangeiacha hivyo, so lazima wangekuja na kitu ingine, ndio wakaita SHA. Na hii SHA juu pia hawataki ifanyie wananchi kazi, lazima wapore hiyo do yote. Very soon utasikia tunarudi bado kwa NHIF. The structure is there. Utasikia bado tunarudi kwa hiyo NHIF because the whole saga was to defraud Kenyans, nothing more. And I want to tell you this, Kenyans, when things are being implemented, if you don't, even if you don't, you support that government, please be cautious. Be very cautious about, is this thing being implemented iko na nia nzuri about wa Kenya ama ni kitu ya kudefraud wa Kenya ama ni nini? Be very cautious, 'cause when you defraud the people of this country, when you defraud the people of this country in such a way that ni mambo na health, unafanya wanasikia vibaya sana. Mimi leo hii najiuliza, Muislamu hakuli nguruwe, lakini hana nguvu ya kukula pesa ya mgonjwa. Honestly, hata kama we ni CS na we ni Muislamu, jamani, si uheshimu dini yako. Dini yako inasema haitambui haramu. Why would you defraud Kenyans who are sick? Why would you joke with money that is contributed by people who are seeking better health care? I always told you, na niliwauliza, mtu kama Aden Bale Duale ni mtu ambaye amefikia itikadi ya kupatiwa CS ya health? Mkaniambia, oh, ministry ni kuzunguka ukiona vile vitu zinafanywa. But to the best of my knowledge, if somebody should be given CS for health, should be somebody mwenye amesomea mambo ya health na mtu anaelewa mambo ya dawa vizuri. But you cannot be there gambling with people's life, doing things that are abnormal, and yet you think that these Kenyans, they are gonna favor you. This is so wrong. Ni vibaya na ni vibaya na ni vibaya sana. So wananchi, mimi kitu nitakwambia, mkiwahi sikia wananchi wana complain juu ya hii na hii, hata kama wewe una support side ya serikali, think twice. Jiulize hao watu, hata kama wanakashifu hii serikali ya Ruto, iko na kasoro gani? Because nobody can go and complain for a government that is functional, a government that is doing good things, a government that is doing this and this. Nobody can do that. It is so wrong and it is so wrong and it is so wrong. Ni vibaya na ni vibaya na ni vibaya sana. Ni vibaya. Mimi hii kitu imenisikiza vibaya, lakini kando na hayo niseme nilisema kitambo, niliyatabiri kitambo, niliyaona kitambo, niliambia Wakenya kitambo, and most of you insulted me. Told me, we msichana wewe hakuna kitu unaelewa wewe. Wewe unasema nini? Hutaki rais afanye kazi? Eh? Hutaki SHA ilete watu wapate nini? I told you it's a scam. And sasa achana na SHA. Kuna hii affordable housing. It is going to be the biggest scam. The biggest scam that will ever happen in this Africa. Hii Afrika yote sidhani kuna scam itawahi kuwa kama hiyo. Sidhani kuna scam itawahi kuwa kama hiyo housing. Very soon, haimalizi mwaka kama haijalipuka. Things, unajua wanatuibia, wanaenda wanagawanya, wanakorogana wenyewe kwa wenyewe, wanajitoa, wanakuja wanatuambia ye, ye, ye. Hata kwa SHA kuna mtu hajawekwa kwa mpango, ako tu hapo karibu na rais, lakini hakukula hiyo, akasema hii sikukula, wacha nianike. Watakula wenyewe kwa wenyewe, wanikane wenyewe kwa wenyewe. 'Cause nayo Kenya, Mungu anatupenda sana. Other thing, I want to talk to doctors, medics. If you're a medic, listen to me. We ni pesa mnatafuta, yes. Kando na kutuibia na ukora, I am thinking of somebody mwenye alienda hospitali kama anaumwa tu na kichwa, kama ni normal headache, Akaandikiwa maugonjwa zenye haziko, ndio pesa iwekwe kwa, ndio nini, pesa iwekwe hapo kwa system, SHA iweze kulipa. I am assuming hakuna mtu ambaye alifanyikiwa na kitu kama hiyo, cause kama kunaye mtakuwa mmekosea wananchi sana, because you cannot be gambling with people's health. You cannot be looking money with people's health. It is high time you style up, you sit down and say, hata kama ni do sina na life ya watu, cause I am trying to imagine kuna mtu alitembea kwa ka clinic akaambiwa vituko na sarakasi, akaambiwa uko na ugonjwa hii na hii na hii na hii na hii, unahitaji hii na hii na hii, akapimiwa, akadungwa masindano, na saa hizo si mgonjwa na kanini. That's the reason why I always tell people, as much as those government hospitals hazina madawa mzuri, it is good, it is good and it is good and it is good kustick na hospitali kama ni Kenyatta, cause hawata kudanganya sana, hawata kupeleka corners. Cause imagine you went to that kibandaski seeking good health na ikafumble. Just imagine, just imagine. It is high time as a Kenyan citizen and as a doctor you take care of the people wenye wamekupatia nafasi watibu, na tafadhali usijaribu kufanya vituko na health ya watu. Don't do that. Don't do that. And I feel so bad. And the president, you have really messed Kenyans. Because I'm asking myself now, if you reshuffle again those years, bado utaleta rafiki yako ambaye ataleta ukora kwa hiyo ministry. Will these things change? Because I understand Ministry of Education should be given an education expert. Ministry of Road should be given somebody who is an engineer expert. Nje inapaswa ikuwe hivi na hivi. When we talk about Ministry of ICT, should be given somebody mwenye ako na knowledge ya computer, somebody who can handle intelligence ya nchi in the right way. If we speak about health, should be given people like Mercy Mwangangi, watu ambao tumeona wakuwa na accountability kwa time ya COVID, should be given people wenye wameenda wakasomea mambo ya afya. When it comes to Ministry of Fisheries and Marine, should be given to experts who know who are familiar with the marine life. The people who knows how fish inapaswa itolewe ikifika hii miezi hii. Watu wanajua, watu wanaelewa ni nini wanafanya. It is so bad kuona ministry inapatiwa mtu mwenye ana knowledge, hata hajui chochote. Watoto wa shule wanapatiwa mtu hata hana clue ni nini. Hata watu ukifanya exam hajui. Yeye mwenyewe hata labda hakufanya, ni kuiba aliiba. It is so wrong. Mr. President, even if they are your friends, waeke tu kwa docket zenye wanaweza fanya, na kama hawezi fanya kazi wakufuatange tu kama sudi wakipiga kelele huku unawalipa hizo tip. Si mbaya hata kama zitakusanya sana, but walipe hizo, but usiwapatie kazi ya wananchi, because at the end of the day when this country corrupts, si ndio wewe ndio tutauliza. So that's my take, and I feel bad, and we'll be discussing about SHA for almost two weeks now. Tutakuwa tunaiangalia sana kwa sababu health yetu ndio inamatter sana. Ni heri mtu akose pesa lakini akuwe na afya njema. So have a fantastic evening all day, all morning, depending with where you're watching me from. And make sure you subscribe to my YouTube channel. And I always go live masaa ya jioni around 9:30 to 11 at night. So you can subscribe and put a notification bell so that nikienda live hapo YouTube unakuwa hapo. But I always even upload those lives, so you can go and watch, and nawapenda sana. Na pia wewe nataka uniandikie hapo kwa comment section, unasema ni one term ukiwa wapi, na unarudi unaniambia wewe umesikia uchungu kiasi gani kulingana na hii maneno ya SHA. And that's all. Have a beautiful and blessed day ahead.